Karibu.
Asante.
Pita, mlango uko wazi.
Oh, mama.
Mwanangu huyo.
Jamani mama.
Wow.
Wow.
Karibu binti yangu.
Za siku mama.
Nzuri mwanangu.
Nzima.
Karibu kae. Karibu binti yangu.
Asante. Mama. Umeongezeka, umenenepa. Alafu umependeza.
Watoto, mnajua mpaka tupendeza sasa hivi.
Kwani mimi nilikuacha hivi?
Za masiku.
Nzuri mama.
Yaani nimekuwaza. Ninakuwaza na unakuja.
Kweli mawazo yapo.
Yaani nikasema jamani hawa watoto toka wazazi wao walivyofariki. Yaani ni kimya, sijawaona tena. Nawaza kumbe nawe ndo nafikiria kuja huku. Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Nimefurahi pia. Sema ndo hivyo. Mungu alimpenda zaidi.
Ni kweli. Ndio hivyo.
Sema mama. Mama hata sielewi, yani sielewi. Mpaka yani nimevuruga, yani sielewi.
Uelewi nini tena?
Si mimi na kakaangu.
Kakako amefanya nini?
Tuna ugomvi. Hata sielewi.
Ugomvi? Wewe itakuwa mkorofi wewe.
Ah mama, mimi mkorofi kwa kakaangu.
Yaani nyinyi mmezaliwa hawa na mama yenu na baba yenu alivyofariki. Naona amewaacha watoto hawa wawili tu. Nyinyi mnapaswa mpendane. Lakini leo unavyoniambia kwamba eti una ugomvi na kaka yako. Nyinyi watoto wa kike mnakuwa na mdomo mdomo. Kweli kabisa.
Lakini mama, mimi siko hivyo. Siko hivyo.
Kumbe shida ni nini?
Kwani mama, kwani mimi ni mtoto?
Wewe na kakako nani mkubwa?
Kakangu ni mkubwa sawa, ila kwani mimi naonekana ni mtoto sana?
Hapana. Unajua mtoto sio kwamba yule ambaye anatambaa. Aliyekuzidi sawa, bado utaitwa mtoto. Kwa hiyo watoto wa siku hizi mna shida.
Kwa hivyo mama, mimi siwezi kukaa nikajitegemea mimi mwenyewe binafsi.
Kwa kujitegemea unaweza ukajitegemea. Sawa.
Lakini kaka, mbona ananifanyia hivi? Lakini
Anakufanyia nini?
ni kuhusu mali.
Mali? Haya. Mali zimefanya.
Mimi ninavyoona kwamba nimekuwa, alafu pia nina mtoto. Kwa nina mtoto mama.
Una mtoto? Hongera.
Mama, mtoto wangu mkubwa, kwani wewe haujui?
Ana umri gani?
Mtoto anakimbia miaka 12 mama.
Wow.
Mama, kwani tunaishi baba yupo.
Kwa hiyo baba yupo wa mtoto. Mungu akubariki sana. Aisee.
Kwani mama siku zote hizo alikuwa hujui?
Sijui hujaniletea mjukuu wangu.
Ah, basi nitafanya siku nimlete.
Ni watoto nyinyi. Msiniache mimi mama yenu.
Hapana mama.
Nimeishi na wazazi wenu vizuri kabisa. Mpaka hivi. Yaani mnapokuwa mmekata kabisa kuja kuniona, sio siri huwa nasononeka sana. Lakini leo enjoy.
Mama tena. Ni hivyo, mimi na kakaangu, mimi pale nyumbani simuelewi sana kakaangu. Mimi nahisi kama anataka kunidhulumu mimi.
Part of love, of love.
Wewe unataka kufanya nini? Dada yako hayupo. Kwani wewe una matatizo gani?
Sina tatizo lolote.
Hauna tatizo.
Nakuona tu mara humo ndani umetoka, umenifunga visikizo, umetoka. Dada yako akija kujua?
Dada hayupo.
Hata kama unatoka huko unakuja hapa unanikisi. Haya, akitokea ghafla hapo na ndini inakuwaje?
Jamani. Kwa mimi kwamba sina akili nifanye kitendo hicho ya dada akiwepo.
Alafu wewe hebu niheshimu basi. Mimi shemeji yako najua. Sijui unanielewa? Mimi shemeji yako, kuwa na mipaka. Atakuja kujua pa dada yako atakuona mbaya. Sijui unaelewa swala? Hebu nenda ukaniletee maji. Mtoto siku hizi anakuja tu.
Part of love, of love.
Mimi pale nimemfuata mama nimemwambia naomba tugawane mali, kila mtu yaani aishi kivyake. Yaani tugawe pasu, kila mtu ajue maisha yake.
Hayo mambo sasa ya mirathi, mamali hayo ndio yanakuja kutengeneza mpasuko kwenye familia. Hebu changamoto ni nini hasa mpaka ukawa umeamua kwamba sasa hivi muuze, kila mtu ajimiliki mwenyewe? Shida ni nini?
Ila mimi mama, yaani mimi ninavyoona mimi naona nimekuwa na mtoto na mimi nataka nianze, yaani nianze maisha yangu. Mama please mama.
Ni kweli.
Saidie mama.
Sikiza nikwambie.
Kwani mimi ni mama, kwani mimi naonekana mtoto?
Wewe sio mtoto. Sawa. Unajua unapotaka kusema kwamba sasa hivi nijimiliki, hebu tuangalie kwanza. Unaona? Okay. Haina shida. Mimi nitakusaidia.
Kweli mama?
Lakini
Mama.
unajua ukishapata pesa, akili inahama kwenye malengo, unaweka kwenye malengo mengine. Lakini kama utakuwa katika lengo ambalo umelizamilia kwamba unataka na wewe umeshakuwa, naona muuze mali ya wazazi wenu, ukae na wewe na kwako, basi haina shida. Mimi nitajitahidi kuonana na kakaako.
Kweli mama?
Nitakusaidia.
Sina mama, nashukuru sana mama.
Nitakusaidia. Wala usijali mtoto.
Mama mama.
Nitakusaidia. Sawa. Nitakusaidia nihakikishe na wewe unapata mali ambazo alizoacha wazazi wenu. Kwa sababu unajua sasa hivi wale wengi wanajua kabisa watoto wa kike hawezi kumiliki mali za urithi. Lakini kumbe wanajidanganya tu. Na wewe una haki. Sawa?
Yeah, mama.
Basi mimi nitajitahidi, nitaenda kwa kaka yako. Maana linaambia si iko wapi ofisini, si wapi, kuna ofisi fulani anahitaji, lakini nimeshasahau. Si unajua tena uzee sasa hivi.
Ofisi yake ipo Sinza.
Iko Sinza. Sinza sehemu gani?
Sinza sijai kufuatilia. Mimi najua tu Sinza kuna boda tu anatubora tu anatupeleka.
Okay. Basi sawa, mimi nikuahidi tu kwamba nitakusaidia na nitahakikisha utakuwa umepata haki yako.
Sawa mama, mimi nitafurahi sana.
Wala usijali mwanangu.
Nitashukuru pia.
Usijali mpenzi changu.
Sawa mama, naomba nikuache maana nimemwacha mtoto peke yake. Watu wenyewe hawapo.
Una haraka mwanangu jamani.
Kweli mama, hawapo nyumbani wametoka, nimeacha mwanangu.
Sasa lini utaniletea mjukuu wangu? Kwanza nikuulize.
Mama, kwani mimi hapa nimekuja nimemaliza? Nitakuja tena, nitakuja, utasema, ah wewe nani nishakuchoka bwana wangu.
Si umeelewa Joakim? Amekuja mara ya kwanza. Sawa? Anadai anataka mtoto. Kusema ule ukweli, mimi sikuweza kuliwekea maanani, nikajua labda anatania. Kaja mara ya pili, nikamkaribisha nyumbani vizuri kabisa. Sasa wakati tumekaa tunaongea, kwa bahati mbaya yule mtoto akaja. Umeona? Sasa yule mwanangu alivyokuja pale, sio alifanywa nini? Akasema, akaniita baba. Umeona? Alivyoniita baba, sasa mama yake ndo akajua kumbe mwanangu ndo huyu. Si unanielewa? Basi mtoto akamlilia mama yake, mama akamlilia mwanae.
Mimi nikawa sina nguvu ya kufanyaje, ya kuzuia kwamba nimwache niendelee kukaa na mtoto, hapana. Mimi nikampa kwa wema, nikajua labda mtoto atafanyaje, atarudi. Lakini huwezi amini, mpaka sasa hivi mtoto kamng'ang'ania. Si unanielewa?
Ndio.
Mpaka sasa hivi mtoto kafanyaje? Kamng'ang'ania. Hapa naumiza kichwa, nafikiria mimi mwanangu nampataje? Sina majibu. Na mbaya zaidi, nimeletewa barua za serikali za mitaa. Umeona? Kwamba niende na hizo barua nilivyoambiwa zinahusiana na jambo hili la mtoto. Na wakati mtoto ni wa kwangu. Mtoto nimemlea bado mdogo. Mpaka sasa hivi mtoto amekuwa anaenda mpaka shule. Si unanielewa? Wakati ameniachia mtoto ananyonya. Alafu sasa hivi kirahisi rahisi tu anakuja anamchukua mtoto. Na mtoto wangu mimi jinsi ninavyompenda. Yaani nimechanganyikiwa, yani sielewi kabisa yani.
Kwanza rafiki yangu Madevu, ngoja tu nikwambie tu ule ukweli. Kama nilivyokuambia mwanzo, ile familia ni ya kitajiri, wana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo kwenye hali uliyokuwa nayo sasa hivi, nilitegemea kabisa lazima utapitia tu. Kwa sasa hivi kilichofikia kuitwa serikali za mtaa, naomba ukawasikilize, lakini hata ukitoka serikali za mtaa, yani ningependa sana mwanangu Madevu, jaribu kumtafuta brother, yani kakake na shemeji yangu mimi hapa, unaona?
Kakake yule mwanamke?
Hey, inabidi umtafute kwa sababu huenda brother yake ndo pengine anajua kila kitu kuhusu mtoto na nini, kwa sababu mtoto sasa hivi alivyochukuliwa kaenda nyumbani, kaka atakuwa labda anaona pengine, unajua. Alafu kuna ile kitu kwamba brother ni mtu mzima, unaweza ukakaa naye chini ukaongea, labda mkasikilizana, unajua.
No.
Hapa mwanangu Madevu, usipofuata ushauri, naona kama vile kuna vitu utapoteza sana na utaendelea kuteseka. Hivyo hem, jaribu kufuatilia kwanza ushauri, tutaelekea pabaya sana.
Unajua mimi hapa kitu ambacho kinanifanya mimi nifikirie na niwaze ni kwamba yule kaka yake na mdogo wake lao ni moja. Sasa mimi mtu baki mtu wa nje, mimi nitafika pale yule mimi nitaongea naye nini na atanisikiliza, atasikiliza nini? Lao wale ni moja.
Unasikia? Yule ni mwanaume kama wewe hapa. Unajua mwanaume ana nguvu kubwa ya kumsikiliza mwanaume mwenzake. Sijui kama unaelewa hilo. Unaweza ukafanya kitu kwa kupuuzia, lakini mwisho wa siku huwezi jua suluhisho pengine linatokea kwake. Kisha kumbe yule ni mtu mzima, lazima akusikilize.
Okay, poa. Mimi nimekuelewa, ila nitaomba unisindikize. Siwezi kwenda peke yangu kule.
Hilo ondoa shaka bro. Ondoa shaka kabisa, kwa sababu ni rafiki yangu, tumetoka mbali na nitakusaidia kwenye hilo.
Basi sawa ndugu yangu bwana Joakim.
Uangalie kwanza. Umemuona wewe?
Kafanyaje pale?
Kuna hujaangalia?
Nimechoka. Nimechoka mama.
Acha naye kulala naye.
Nimechoka kweli mama.
Nini kilichokutoa mbio? Wewe. Wewe utakuwa una mimba wewe.
Hamna mama.
Unaifanya mimi mtoto mdogo. Wewe una mimba.
Hamna, mimi nipo sawa. Ila tu nilikuwa najisikia vibaya.
Kwa hiyo ulishikwa na mkojo. Ila
Hamna.
yaani nikikugundua kama una mimba. Nikikugundua kama una mimba wewe.
Mama, mimi nipo sawa.
Wewe na vitu mama mimi nipo. Yaani nikigundua kama una mimba. Toka. Toto. Yaani gharama zote nazozitupa juu yake. Hayo ndio masomo.
Part of love, of love.
Ah, Haisa.
Niambie kaka.
Vipi kaka?
Fresh.
Mzima?
Ya, mimi mzima kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Vipi, mbona umetokea huku?
Ah, huku bana kuna sehemu nilikuwa nimetoka, sema nikapitia njia huku nimepita. Lakini lengo langu mimi kubwa ni kuja kwako.
Ah, unakuja nyumbani kwangu mimi? Alafu unajua mimi mguu kwa unakuja kwako?
Kwa kwangu tena.
Yeah, sababu nimemaliza pale kucheza pool table pale nikasema ngoja nimalize hapa nini nikamsalimia rafiki yangu.
Okay, niambie ndugu yangu.
Ah, safi vipi? Shemeji mzima?
Ah, shemeji yako yuko vizuri sasa.
Mambo yako hivi.
Mambo yako fresh kabisa.
Sasa nilikwambia ndugu yangu, wanawake sisi wanawake tunawamudu of course, unajua?
Naelewa. Ulifanya kazi moja kubwa sana. Kubwa sana.
Okay.
Kwa hilo nakushukuru sana.
Sasa nataka nikupe plani nyingine. Sio mimi ndo master plan. Mimi ndo master plan. Na ukisikia mjini hapa master plan Chandaiza ni mimi hapa. Nadhani ukifanya hii plan kuna kitu kitaongezeka tu.
Ah, plan gani?
Hebu tafuta vitu vidogo vidogo vizawadi zawadi hivi, matunda matunda nini, maepo. Hebu mpelekee leo. Afu leo weekend unajua.
The weekend, yeah. This is good plan. Sasa pale unajua weekend waga napenda sana kukaa pale nyumbani. Kwa hiyo maybe kuna target yoyote ambayo naweza nikatumia kuingilia pale.
Target zipo bana. Okay, kabla hujafika, kabla yani pale umeingia tu ndani barazani kwako pale. Chukua kitambaa hebu jifunge machoni. Ifanye kama vile mjinga mjinga hivi.
Ah.
Wanawake hawa wanawake ni kama watoto. Oh, ujue msomi usinaelewa ndugu yangu.
Naelewa.
Hebu fanya hivyo utajua kuniambia.
Yeah, good idea. Sasa hiyo itabidi nifanye leo.
Leo afu leo si weekend.
Leo weekend, yeah.
Leo fanya. Alafu kesho utanipa majibu. Au usiku tu nipigie simu.
Jambo zuri sana.
Nyumbani tu.
Huko kwenu kuzuri sana ese.
Kweli eh?
Sana. Yaani nimepapenda kweli. Yaani nafikiria hata kurudi nyumbani sijui nipange siku gani nirudi.
Muda wowote tu anko.
Ila ni
Sete. Muda wowote sana nakaribisha.
sawa.
Haya.
Ila mimi bana, kwanza niwape hongera.
Asante.
Hongereni sana. Unajua dunia sasa hivi tulionayo, mimi sidhani kama mtu anaweza kufanya jambo jema au jambo lingine zuri la kulitegemea maishani kama elimu. Kuna vijana wengi sana ambao wamejitahidi sana kupambania hizi nafasi mlizonazo nyinyi, lakini wao wameishia njiani. Mimi wajomba zangu nyinyi miongoni mwa watu ambao mimi nimewategemea kuwa na akili sana ni nyinyi hapa. Sawa.
Ndio.
Niwape kwanza moyo wa kusema kwamba msije mkakata tamaa. Yaani hapo mlipofikia sio tu mwisho wa elimu. Bado mnahitajika kuweka akili ya kusema ni lazima tupambane. Yaani lazima tufight.
Tufike kule. Hebu angalieni kwanza sisi tulivyo, eh? Sasa hivi tumekuja kwenye majumba ya watu, ni mazuri kweli, tunaangalia yani perfect, mazuri kabisa. Lakini sasa tulifeli. Tulifeli kwa sababu hatukuzingatia vile ambavyo nyinyi sasa hivi mmekamata. Wewe na rafiki yako mlichokiamua, yani ni kizuri sana. Kizuri sana. Hata mimi ninafurahi kwa sababu nimekuja hapa, nakuja kuangalia ndugu zangu wengine ambao wapo hapa, tumeunganika pamoja, lakini nafurahi pia nimepokea wageni wa wajomba zangu wasomi, eh?
Tunashukuru.
Wajomba wasomi. Si eti nani?
Kweli, mimi najaribu kuwashauri sana.
Unajua kuna wakati mwingine sote tunakaa kwamba tunaongea tu Kiswahili wote, kuna wakati mwingine mtu aongezee hata neno ili tushinde tumuulize umemaanisha nini hapa? Eh? Sio tu kila saa oh Kiswahili Kiswahili Kiswahili. Yaani mimi nimependa sana. Na ndio maana nataka hata wamsaidie huyo mjomba mwingine huyo mdogo mdogo. Yeye na yeye ajitahidi afike hata kama hapa.
Ako kako vizuri sana. Labda jaribu kuongea na wao wengine.
Yaani kiukweli yuko sawa.
Any part of love, of